Watu 71 wamehudhuria katika ibada ya Sabato ya Ujirani Mwema iliyoandaliwa na Kanisa la Waadventista Sabato Nzovwe hapa jijini Mbeya, ambapo miongoni mwao watu 6 wamejitoa na kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ibada hii imefana kweli kweli, na matukio ambayo yameendelea hapa ni usomaji wa neno, kujifunza pamoja, maswali na majibu, ambapo wageni wameuliza maswali na kupata majibu yanayotatiza katika imani, lakini pia chakula ambacho watu wameshiriki na kufurahia chakula ambacho kimeandaliwa hapa. Nitakupitisha katika tukio hili kupata kujua hasa ni nini ambacho kimeendelea hapa, na mchungaji Emmanuel Mwakalinga ambaye amekuwa mhutubu katika siku hii amezungumza ni nini hasa lilikuwa lengo la hotuba yake ambayo ameitoa.
Naitwa Emmanuel Mwakalinga, mchungaji wa kanisa la Waadventista mstaafu. Msisitizo wangu pekee ulikuwa ni watu wa Mungu waelewe Yesu yuko wapi, anafanya nini kwa ajili yao. Kama vile Mungu alivyoteua Israeli lilikuwa taifa pekee, hali kadhalika akaja kuteua Ukristo likawa taifa pekee, na mwisho kabisa ameteua Waadventista liwe kanisa pekee la kuonya ulimwengu maasi yake yote. Na ndio maana ninaweza kusema Mungu hana kanisa jingine duniani linalomwakilisha kwa mafundisho, ni Waadventista peke yao. Mimi ninawaombea tu Mungu aendelee kuwatia nguvu na waendelee kuwa wanafunzi wa maandiko matakatifu kusudi wazidi kuimarika na kujengeka ili wasirudi nyuma tena katika misimamo waliochukua.
Kwa majina naitwa Mchungaji Jackson Emmanuel Chomo kutokea mtaa wa Nzovwe jijini Mbeya. Lililotusukuma kuandaa tukio hili ni kwamba utume haukomi. Utume uko kila wakati. Na hili ni sehemu ya utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tukaona ni vema tufanye kwa muda hata kama huu tuliofanya hivi leo. Matokeo hatuwezi kuyapima kwa haraka kwa sababu unapotoa vitabu mtu husoma kwa wakati, na hivyo uongofu wake hupatikana kwa wakati yeye atakapokuwa amesoma na kuelewa. Wakati mwingine leo anaweza asielewe, lakini kesho akaelewa zaidi. Ila nuru ameanza kuipata kwa kupitia somo pia alilolipata kwa siku ya leo. Nina tamani, ni shauku yangu nione washiriki kila mmoja anahusika katika uinjilisti wa njia ya vitabu, kama vile tulivyogawa vitabu leo vingi, vingine hadi vimebaki, vimekosa wageni. Kwa hiyo waendelee kufanya hivyo, maana watu wengine hawaji katika tukio hili ila husoma nyumbani kwao, na hata akipeleka kitabu kile nyumbani pia mtu mwingine aweza soma na akaupokea ujumbe huu.
Miongoni mwa waandaaji wa tukio hili, Evelyn Bigabo naye anatueleza ni nini hasa walilenga katika siku hii, lakini pia maandalizi yalikuwaje mpaka kuhitimisha siku hii ya leo.
Majina yangu ni Evelyn Bigabo, mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nzovwe. Maandalizi yamekuwa mazuri sana kwa maana ya kwamba watu wamejitoa, kwa maana ya washiriki ndani ya kanisa wameitikia wito huu kwa kishindo, kwa maana ya kwamba tumealika kiasi kwamba mpaka dakika hii tunapoongea tumekuwa na wageni 67. Na ndani ya wageni 67, wageni 6 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo 61 hawa ni wageni ambao wanaendelea kujifunza, watakuwa wanaendelea kujifunza pamoja nasi. Na katika idadi ya hawa watu tumeweza pia kutoa vitabu. Tumetoa kitabu cha Sabato ya Kweli kama zawadi kwa ajili yao. Tunatarajia moto wa Injili kuwaka miongoni mwa hawa watu kwa sababu tunaamini hili ni neno la Mungu ambalo limewafikia watu wake kwa wakati kama ujumbe wa siku hizi za mwisho. Na tunaamini ya kwamba mtu mmoja akipata hii mbegu, kimsingi atakwenda kuzalisha pia watu wengine kumjua Yesu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ponziano Mtwampande, ni mzaliwa wa Sumbawanga. Furaha yangu ni kubwa kabisa ni kwa kuwa nimefumbuliwa katika kuijua kweli, na natumaini nitasimama katika kweli, nitasimama katika kweli na nitamfuata Yesu Kristo kanuni kama alivyopita yeye Yesu Kristo. Kilichonigusa katika ibada ya leo kwamba Tumjue Mungu, tumfahamu Mungu, tumlilie yeye, tumkimbie yeye. Tusipotee katika njia ambazo shetani amepanga dhidi yetu kwa ajili ya kutudanganya ili tusione ufalme wa mbinguni.
Majina naitwa David Isaya, natokea Simike, mkoa wa Mbeya mjini. Kwa ibada ya siku ya leo kwanza ilikuwa ni nzuri na pia kuvutia, ambayo imetufundisha, imetujenga vitu vingi ambavyo vinahusiana na ujio wa Bwana Kristo. Tuseme ibada ilikuwa ni nzuri sana na pia tumejifunza kukaa tayari kwa sababu tunajua kuwa Kristo anakuja na muda ni mchache sana. Ujumbe wangu ni kumtangaza Bwana Kristo na kutoa ujumbe wake kuhusiana na malaika watatu kwamba Yesu anakuja kwa mara ya mwisho kutuchukua tulio wake na kwenda mbinguni.
Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta, Hope Channel